Nilikuwa tujifundishe kuhusu kushinda majaribu. Kwa hivyo siku ya leo niko na mambo machache nilikuwa nikitaka tuzungumzie kuhusu ushindi katika majaribu. Na katika kipindi yangu ni mambo mengi ambaye tunahitajika tujue kuhusu ushindi, kushinda majaribu.
Ya.
Bwana asifiwe. Kuna mambo kadhaa kadhaa ambaye tunahitajika kuwa naye wakati ule tunakuja kwa hiyo jambo linaitwa ushindi juu ya majaribu. Kuna mambo kadhaa kadhaa. Wacha tujiulize ni mambo gani twaweza hitajika kuwa naye tukiwa washindi juu ya majaribu yale tuko naye. Majaribu huwa yako mengi, tuweze kushinda hiyo majaribu tunahitajika tuwe na nini?
Majaribu.
Bwana asifiwe. Jambo la kwanza lile ambaye tunahitajika tuwe na kwanza la tuweze kushinda hayo majaribu, ni mzuri tuwe na kitu inaitwa na focus. Na katika ushindi juu ya majaribu ni mpaka tuwe na focus. Focus ni kuona mbele, kuona mambo ili tuone mambo yaliyo mbele.
Ya
Amen. Jambo la pili kuhusu kushinda majaribu ni mpaka tuwe na kitu inaitwa kuwa mwaminifu. Tuwe mtu mwaminifu. Unakuwa mtu ambaye ni mwaminifu uweze kushinda majaribu. Kitu ya tatu ndio uweze kushinda majaribu ni mpaka uwe na yale yako, ni mpaka uwe na future. Ukitaka ushinde majaribu ni mpaka uwe na future. Bwana asifiwe. Na katika future ile unahitajika kuwa naye, Bwana asifiwe, ni mpaka uwe ukitamani future yako itakuwa namna gani, mambo yangu yale ambaye niko naye yatakuwa namna gani. Ni mpaka uwe na future, uwe na imagination. Amen. Amen. Ni mpaka uwe na imagination. Uwe na imagination ya maneno yale ambaye unayafuata na yale ambaye uko naye. Jambo la mwisho lile ningetaka nikuguzie kidogo kabla sijaingia kwa mfano, ni jambo liko hapa mbele zako ambaye ni la maono. Ni mpaka ndio uweze kushinda majaribu, ni mpaka uwe na maono. Na katika maono yale yako, ukikosa maono katika moyo wako, ukikosa maono katika mafikira yako, ukikosa maono katika destination ile uko, mambo yako yote yatakuwa yako ya bure, kwa sababu huna focus, huna maono, huna future yoyote. Ni mpaka uwe naye. Na katika hayo maandiko tutasoma tuone mtu wa Biblia anaitwa Yusufu. Na katika Yusufu tutaona vile ilikuwa katika Yusufu. Ukisoma katika maandiko tutaona huyu mtu ambaye alikuwa kijana, akaendelea miaka yake ikaendelea mpaka akawa mzee. Bwana asifiwe. Mimi kabla sijaingia kwa maandiko, mimi wakati nilikuwa kijana na nilikuwa nikisoma, nilikuwa na maono ya kwamba nikisoma katika hiyo shule nitapata kazi mzuri. Bwana asifiwe. Nitapata familia mzuri, nitapata mambo makubwa. Lakini mwanzo wake haikukuwa hivyo. Bwana asifiwe. Mwanzo yake kwa hao mambo ambaye nilikuwa naye haikukuwa hivyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi wakati nilimaliza shule, nikamaliza standard, nikatoka standard 7, nikaingia form 1, nikaenda mpaka form 4, nikamaliza form 4. Baada ya kumaliza form 4 kuna sehemu nyingine watu walikuwa wakienda. Unajua wakati huu watu wanaenda, mtu akimaliza form 4 anaingia university. Lakini wakati huo, wakati tulikuwa tukisoma, mtu anafika form 4, ukimaliza form 4 kuna darasa ingine ilikuwa ikiitwa form 5 na form 2.
Ilikuwa ikienda unatoka form 5 unaenda form 6. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi wakati nilimaliza shule, nikamaliza shule yote mpaka nikafika mahali pale nilifika. Kitu ya kushangaa, kazi yangu ya kwanza ile nilienda ilikuwa kazi ya tatanishi sana. Nikikwambia hata wewe utanihurumia. Bwana asifiwe. Kwa sababu ile kazi ambaye mimi nilienda, niliandikwa kazi nipate kazi.
Omba Mungu.
Lakini kazi ile nilipata, nilikuta wakati nilienda kwa manager yule ambaye nilikuta aliajiri kwa kazi, aliniambia, ndugu yangu kijana, yale kazi ambayo iko hapa utakubali? Nikarudi nyuma kidogo, nikaanza kufikiri. Akaniuliza, kijana, utakubali ile kazi iko hapa? Kamwambia nitakubali. Akaniambia, mimi sitaki kuona shahada zako. Ile kazi nataka nikwambie, kazi ile iko hapa ni kazi ya kubeba kahawa, kubeba magunia ya kahawa. Bwana asifiwe. Nikaandikwa kazi na nikaikubali. Bwana asifiwe. Ilikuwa kazi, sijui kama umewahi enda kwa unga pale kwa ama kwa Sirio. Hapo kwa Sirio ukienda, juzi nilienda huko. Bwana asifiwe. Nilikuwa huko kwa Sirio huko juzi. Niko mbolea ya kupanda wakati kunanyesha. Sasa kuna mbolea ile ya bei mzuri ile rais wetu ametutengenezea mbolea mzuri ambaye tunauziwa at 3700. Na ile ingine saa hii kule wanauza saa hii wanauza 6000. Kuna mwingine hata nilikuwa nikiongea naye nikimpigia simu, mwingine nilikuwa nikimpigia simu ako pande ya Nyahururu, na wakati nilikuwa nikimpigia aliniambia kuna mbolea ingine ambayo tunapewa mkopo, wanaambiwa ni ya 6000, lakini kwa sababu ya wanapewa na mkopo ni 8000. Kwa hivyo wakati mimi nilienda Sirio, nilienda nikapata hiyo mbolea ambayo ni ya 3700. Na wakati nilienda huko nilikuwa nikitaka kusema nini? Wakati nilienda huko nilikuta watu, na hivyo ndio nilifanya hata mimi. Nilikuta watu huko, mtu hapa ametoa t-shirt. Ametoa t-shirt yake hapa kwa mgongo, ameweka karatasi ya munyore. Bwana asifiwe. Mbolea inakuja, mbolea unajua saa hiyo pamesimama, kuna kitu kingine inaitwa ni lift ama ni kirini. Kirini inaenda na haisimami, inaenda inaenda kidogo, ikileta magunia ya mbolea ya mahindi inaleta, unaambiwa wekelea, inaleta, unaambiwa wekelea. Kwa hivyo ukiangalia hao watu nyuma, uangalie nyuma ya mgongo, nyuma ya mgongo mtu anakaanga kama amewekelewa makaa moto. Amen. Bwana asifiwe. Joto. Mimi nikaambiwa kazi ile utaanza naye ni kazi ya kubeba gunia ya kahawa. Bwana asifiwe. Mimi nikaambia Bwana, hii ndio nilikuwa nikiomba kwa maono yangu. Bwana asifiwe. Mimi nikaambiwa na huyo manager, kaniambia kijana, ingia kwa laini upange. Mimi nikapangwa kwa laini, nikakubali. Lakini kitu ya pili nikaambiwa kimbia pale upange laini. Laini ikipangwa, ile lora ikija, chukua. Unapandisha, unaenda, unapandisha, unapandisha mpaka unafika huko kwa rufu. Mimi nilibeba gunia tatu. Ukiangusha ukipandisha hivi, alafu ubebe. Kuna supervisor amesimama hapa. Wewe kijana, nitakuta wewe kazi sahi. Angusha ingine uone. Hey. Bwana asifiwe. Mimi nikajaribu, nikachukua gunia ya kwanza, nikang'eng'ana. Nikang'eng'ana na hiyo gunia, nikasema nitaweza, lakini hiyo gunia tulisamehewa kidogo kwa sababu hiyo gunia lakini ya kahawa inapunguzwa mzuri inakuwa 70 kilos. Kwa hivyo mimi nilikuwa na wakati huo nilikuwa na 38 kilos. Amen. Bwana asifiwe. Na mimi napewa gunia ya kilo ngapi? 70. Hebu imagine mtu ya 35 kilos. Alafu anapewa gunia ya 70 kilos. Na anaambiwa apandishe apeleke apeleke mpaka huko juu pale mnaweka, utanisaidia. Mimi nikawekewa gunia ya kwanza. Nikatetemeka, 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 lakini nilikuja kupandisha. Bwana asifiwe. Nikaendelea nikizoea na nikavumilia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikavumilia mpaka nikafikiria life ikaendelea hivyo. Nikaendelea. Na wakati huo nilikuwa nimeandika application.
Kwa nimeandika application, unajua ukiandika ile career ungependa. Kwa hivyo mimi career yangu haikukuwa ya kubeba mizigo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati niko kwa mizigo nikasikia simu inapigwa kwa call box. Bwana asifiwe. Wakati huo manager wa factory yeye peke yake, unajua kuna simu zingine zilikuwa za zamani. Ilikuwa unaenda unafanya nini? Unaingia kwa telephone booth. Zilivyo. Si kulikuwa na hiyo masimu? Ilikuwa kwa telephone booth. Ukiwa na simu hii ambayo unaona hii simu tunaweka mifuko, wewe ile wanapewa, hawa watu walikuwa wakipewa ni wale watu ambaye ni mafetinary. Haleluya. Na mapolisi wale wakubwa. Hao ndio wanapewa masimu ingine ambayo ilikuwa ikiitwa ya Motorola. Lakini sisi wengine ni simu unaenda kwa call box. Amen. Unaandika. Ukitaka kuandika application unaandika written letter. Unaandikia kwa manager. Ndio wewe unapeleka on hand ama unatuma kwa box. Bwana asifiwe. Kwa hivyo manager akiuliza, who is this man? Who is this young man? Who is called Muroki? Where is he? Mimi nikasikia nikitetemeka. Why? Kwa nini ni manager? Kwani nimekosa kosa gani? Ndio aniite. Nikasikia nikitetemeka. Bwana asifiwe. Nikaenda huko, nikaambiwa kuna barua zako zimekuja hapa na zimepitia, sijui imepitia wapi na imekuja mpaka hapa. Unaitwa uende college. He? Bwana asifiwe. Maandiko yetu ya leo kuhusu majaribu. Bwana asifiwe. Na life history yangu ni kubwa. Hiyo tukiendelea naye, Bwana asifiwe. Tutasoma maandiko iko katika Genesis chapter 37 39 to 42. Ushindi juu ya majaribu. Bwana asifiwe. Na Genesis chapter 37 verse 39, kijana huyu anaitwa Yusufu na kwa jina lingine anaitwa Joseph.
Kwa maandiko
Bwana asifiwe. Now Joseph had a dream. He was told to his he told his brothers about his dream. His dream. Akawaambia Yusufu, Biblia inasema Yusufu akaota ndoto. Na baada ya kuota ndoto, kwa sababu alikuwa kijana, yule ambaye alikuwa karibu na Yusufu alikuwa madugu zake. Alikuwa akienda kuchunga na madugu zake, na yeye Yusufu alikuwa yule mdogo. Madugu zake wakaanza kumchukia. Wakasema huyu kijana, huyu ni last born yetu. Kwani what this? Biblia inasema, na Baba Dani ametusomea, amesema ya kwamba they hated him. Wakaanza kumchukia. Wakasema kwani huyu kijana na ndio last born wetu, ataanza namna gani kutuongoza? Kwani atatuongoza siku moja? Hallelujah. Then Bwana asifiwe. And his brothers said to him, over us, or shall you indeed have dominion over us? So they hated him. Amen. They hated him even more because of his dreams. Amen. Bwana asifiwe. Wakaanza kumchukia. Wakachukia Yusufu. Wanamchukia kwa nini? Wanachukia Yusufu kwa sababu ya ndoto yake. Sio mambo ingine, ni ndoto yake.
yake
Asifiwe. Akaota hayo maneno. Bwana asifiwe. Sometimes you may see people are happy, whereas there is nothing happy about on the outside. Saa zingine waona mtu. Bwana asifiwe. Saa zingine sijui wewe unaonaga watu wa aina hiyo. Unaona mtu akitembea, unaona mtu kila akitupa mikono hivi, anatembea peke yake tu, unaenda mikono. Bwana asifiwe. Na unaona pengine mtu akitembea, anaona amemaliza kupiga kasimu kake na akitembea peke yake anaanza kusmile. Bwana asifiwe. Sometimes you see people are happy, whereas there is nothing to be happy about on the outer heart. On the outside, there is nothing to be happy about. Amen. This is because they had a dream which is known to them alone. Bwana asifiwe. Unaona hao watu ya mambo fulani. Amen. Ukaota ukiwa hivi, ukaanza kufikiria.
Amen. Sasa Yusufu naye, Bwana asifiwe, aliota na ndoto ile aliota ilimfurahisha sana. Bwana asifiwe. So it came to pass when Joseph had come to his brothers. Na wakati Yusufu, when Joseph came to his brothers,
Joseph,
because of his daughter, because of his tunic. Tunic means tonic. Tonic ni ndoto. Amen. Tonic, the tunic of many colors that are on him. They took him and they took him and they cast him into a pit. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema wakati ule Yusufu walienda kuchunga, Yusufu alikuwa bado walikuwa wakiendelea kuchunga, na wakati waliendelea kuchunga walimchukia huyu kijana. Biblia inasema kama ungesoma hapo mbele tumesomewa, ungesikia ya kwamba huyu kijana baada ya kuchukiwa, Bwana asifiwe. Biblia imesema they hated him. Kwa hivyo walipanga mpango. Unajua mtu akikuchukia, if a person hates you, he can do anything to you. Anaweza fikiria kukufanya jambo lolote. Amen. Amen. Kwa sababu amekuchukia. Kwa hivyo walikuwa na mpango ndio wapakie huyu mtu ambaye anaitwa Yusufu. Amen. Na vile mpango walikuwa naye, walisema ya kwamba sasa huyu kijana ambaye anasema ati atatuongoza, ambaye huyu kijana anasema ati atakuwa mkubwa mbele yetu, na sisi ndio first born na yeye ndio last born wetu, atatuongoza namna gani? Kwa hivyo tutatengeneza ndio asituongoze, ile kuna jambo ambaye sisi tutatengeneza. Amen. Kwa hivyo wakatengeneza, wakakaa chini wakiwa na ndugu zake. Yusufu ameenda mbali, ameenda kuchunga mahali pengine, naye madugu zake wameenda kuchunga. Yusufu akasema, sistahili nikiwa sehemu, nitaenda nikatafute hao watu wetu. Yusufu akachukua akaenda. Bwana asifiwe. Akaenda, wakati alikaribia aone madugu zake pia, wakasema wacha tupange mipango, yule tutaondoa hai hii kijana, lile tutamuondoa hai. Wakapanga mpango kwa sababu alimchukia, wakasema huyu tutamuua. Bwana asifiwe. Angalia, imagine they are his brothers. Wakapanga mipango vile watamuua. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakakuja na akili zingine, wakapanga mipango vile watamuua. Halafu wakafikiria, wakaona ndugu mmoja ambaye akafikiria, akawaambia madugu zake, badala tuue hii kijana wetu, na baba yetu huko nyumbani ataenda kutuuliza kule kijana huyu ameenda, sioni ni mzuri tumuue, wacha tumtupe kwa shimo. Amen. Wacha tumtupe kwa shimo, lakini tusimuue, tumtupe kwa shimo. The Bible says, Biblia inasema walimtupa kwa shimo. And Bwana asifiwe. Even when he was in the pit he was not overwhelmed by sadness. Amen. He was not overwhelmed by fear. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hakukuwa akiogopa. Hakukuwa akiona baya. Hakuona baridi ya hiyo shimo. Hallelujah. Lakini because his focus was on the dream. Amen. Because his focus was not inside that good things which he is arranged by the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Maono yake hata wakati ule walimtupa katika hiyo shimo, hakuona baridi ya hiyo shimo, hakuona uoga wowote, hakuona dauti yeyote, kwa sababu aliona hapo sio yeye anaishi, hapo sio yeye atakaa, hapa kwa shimo ni kwa muda. Amen. What did you know? Because his focus was on his dream, not on the pit of the condition. Bwana asifiwe. Biblia inasema ukisoma hiyo maandiko utasoma ya kwamba ukisoma Genesis chapter 37 verse 23, Genesis chapter 37 verse 23 and 24. Tusome hapo kidogo Genesis chapter 37 verse 23 and 24.
Na Yusufu focus yake haikupotea, maono yake haikupotea hata wakati anauzwa huku. Bwana asifiwe. Akaenda akauzwa. Na wakati walikuwa akienda, nani ananunua, nani ananunua, nani ananunua watu, nani ananunua mtu, pakatokea mtu mmoja ambaye alikuwa akichunga kwa mfalme. Haleluya. Na huyo mtu akasema nitanunua huyu kijana. Huyu kijana huyu ambaye alikuwa mkubwa wa jeshi akasema, yeye alikuwa bodyguard, akasema atachunga. Haleluya, akasema atanunua huyo kijana. Akamnunua kweli. Na wakati alimtazama akaona ni kijana mzuri, kijana smart, kijana nice, akaona ni mzuri, amnunue. Haleluya, Bwana asifiwe. So Joseph found favor in his sight and he served him. After all, haleluya, sikia madaraka, sikia madaraka yakianza kupanda baada ya Joseph kuuzwa huko, madaraka yakaanza kupanda, akaambiwa mimi nimekununua ukiwa gobo, nimekukununua ukiwa slave, but now kwa sababu nimekupenda, sura yako imenipendeza, uso wako imenipendeza, na bidii yako imenipendeza. Kwa hivyo wewe ndio utakuwa mkubwa ya hao watu wote. Kuambia kama ni kuongoza watu, uwaambie wapike hii chakula. Kama ni kuongoza watu, wapige manguo pasi. Kama ni kupeleka manguo kwa laundry, wewe ndio utakuwa mkubwa wao. Kwa hivyo wewe utakuwa overseer. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. So Joseph found favor in his sight and served him. Then he made him overseer over his house. On all he had, he put it under his authority. That time he made him overseer over his house and all he had. Na wakati ule alifanya, amen. Wakati alifanya kuwa overseer ya nyumba yake, kuna kitu ilitendeka. Kuna kitu ilitendeka. Haleluya. Hebu sema kuna kitu ilitendeka. Kuna kitu ambaye ilitendeka. Na wakati yeye alimfanya overseer, kuna Bwana asifiwe. Yusufu hamjui huyo kijana walikuwa na ahadi na Bwana. Kwa hivyo alikuwa kijana, alikuwa amekubalika na Bwana. Alikuwa he had favor with God. Alikuwa amekubalika na Bwana. Kwa hivyo huyo kijana hata wakati yule huyu mzee alimchagua, alikuwa amekubalika kwa Bwana. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba wakati huo akamfanya kuwa overseer na akamwachia nyumba yake yote. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Lakini Biblia inasema ukisoma hapo mbele utasikia wakati aliingia. Haleluya. Biblia inasema akapatwa na jaribu la kwanza. Wakati alifanywa overseer wa hiyo kazi yote mpaka achunge watu wote, akaambiwa tu ile kitu ambaye mtasaidiana kazi, mtasaidiana na huyu mke wangu. Bwana asifiwe. Msaidiane na huyu mke wangu kuchunga hii nyumba. Bwana asifiwe. Hallelujah. If you read in Genesis chapter 39 4 and 5. Go to Genesis chapter 39, 4 and 5. Ikisema tusomee mstari wa hapo, mstari wa hapo mstari wa 6 ukikwisha, mstari wa 6 ukikwisha, utaona hapo wanasema naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Amen. Bwana asifiwe. Mimi sikuongeza. Bwana asifiwe. Yusufu alikuwa na uso mzuri wa kupendeza. Bwana asifiwe. Haya, ndio hii jaribu ikiingia. Bwana asifiwe. Yusufu, Biblia baada ya kukataa, Yusufu Biblia inasema, Bwana asifiwe, mke huyo akatengeneza Kiswahili. Amen. Bwana asifiwe. Akatengeneza Kiswahili. Akamwambia kwamba wakati yule mkubwa wake bwana wake alikuja, alimwambia, unaona huyu kijana Mmisri uliniletea. Oh, haleluya. Angalia hii ni sweta yake. Angalia hii ni sweta yake. Hii ni sweta yake. Lakini mimi nikaponyoka, nikapotea. Nikafika Mayowe, huyu kijana akapotea. Na hii ndio jaketi yake alibaki naye. Haleluya. Wakati bwanake alikuja, Then Joseph's master took him and put him into the prison, a place where the king's prisoners were confined. He was there in the prison. He was a jailbird. He was fungwa miaka, kuna wengine wamefungwa maisha.
In prison.
So Yusufu, he was a jailbird. Wanaitwa jailbird. Wale ambao wamefungwa huko kwa prison wanaitwa jailbird. Bwana asifiwe. Hallelujah. Then Joseph's master took him and put him into the prison, a place where the king's prisoners was confirmed. And he was there in the prison. If you read in Genesis chapter 39, verse 20, you shall see.
Hallelujah.
Then he went to jail. Joseph went to jail. While he was in the jail, hallelujah. While he was in the prison, his focus was on his dream, not on his prison conditions. Mnajua hali ya jela, maisha ya jela ni maisha mabaya. Unakosa chakula, unakosa kitu ya kula. Ukitaka mtu yako kama unaenda unapewa askari wa geti. Bwana asifiwe. Unampa pesa, unamwambia ikifika saa 4 nunulia huyu kijana wangu mkate. Kama sio hivyo, huyu kijana wako wanapewa kaugali kadogo ile ambayo wanapewa kaugali katweku, halafu wanapewa tusukuma kidogo tu. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema Yusufu alivumilia hayo yote. Bwana asifiwe, kwa sababu his focus was on his dream. Amen. Hallelujah. We do. Hallelujah. Remember, we do not look at what is seen, but what is unseen. For what is seen is temporary, and what is unseen is permanent. As children of God, we walk in faith. Amen. We walk and breathe in faith. Amen. Bwana asifiwe. We therefore are not overcome. We are not overwhelmed by what is seen.
Tinaona
Joseph was in the prison, but he did not allow the prison conditions to overwhelm him. Bwana asifiwe. What is to overwhelm? To overwhelm him. Bwana asifiwe. Kwa hivyo the conditions hakuona kama ni jambo mzito.
na
Haleluya. Kwa hivyo overwhelm ni kuona kama ni jambo mzito, ile halitawezekana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yusufu hakukuwa akichokeshwa na hayo maneno. Bwana asifiwe sana. Wakati yeye Yusufu alikuwa kwa prison na yeye ni mkubwa, alifungua curtain yake ya dirisha. Haleluya. Kwa hivyo nyumba ya prison akafungua curtain hiyo, na huko nje akaona a beautiful city.
na
Amen. Akaona beautiful skies. Akaona nyota mzuri akiwa kwa jela. Akasema, what a beautiful thing God has created. Haleluya. Kwa hivyo hakuchoka vile alikuwa prison, alikuwa akiuliza, ai, mimi naangalia dirisha, naona maua masafi, naona. He was not well overwhelmed. Kwa hivyo he was seeing beautiful things God has arranged for him. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. He was seeing beautiful things, getting to look, hallelujah, at the life. It stops and finds. I mean, looking at the situation of the human point of view. AI, looking at the point of view, hallelujah, on a human being, you find discouragement. Hey, you are discouraged because of, kwa sababu ya yale mambo ambayo unaona. You are discouraged. Unaona huyu ni maskini, huyu ni tajiri. You are discouraged. Bwana asifiwe. Lakini Joseph did not see any discouragement. Hallelujah. He did not see any situation he had in his prison chamber. But he was seeing the Lord. He was seeing the beautifulness of the Lord. Thank you, Lord. While he was there as a chairman, he was telling the Lord, the Lord, my Lord, my Father, this is not where I belong. This is not where I belong. There is It is not here. So, Yusufu, hallelujah. Joseph was telling himself, this is not where I belong. I belong to the Lord. This is not the future. Joseph was telling his future. Hii sio dunia ile nitatamani kuishi. Hallelujah. Hallelujah. Kuna dunia ingine ambaye nilitamani. Kuna dunia ingine ambaye ninatamani. This is not where I belong. Hallelujah. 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 Joseph was not overwhelmed. Hakukuwa akitishwa gereza kwa sababu alijua haya maneno ambaye niko naye ni maneno ya muda.
Unaona kwa
This is not where I belong. I belong somewhere else. In Jesus' name. Amen. This is not where I belong. The future I desire. Mafikira na maono yale ninafikiria ni mafikiria mazuri. It is a beautiful country. It is a beautiful future where I belong. This is not where I belong. Where I belong, it is a beautiful future. Oh, thank you, Lord. Amen. The future I desire is a beautiful picture. My words must be a photograph of the future I desire. My action and behavior, way of life and everything about must be a photograph of my future. The Bible says, Yusufu alikuwa akijiona akiwa kwa jela, alikuwa akijiona kama ni movie anaona. Amen. Lakini anajiona kama ni movie anaona, lakini haoni yeye akiwa huko, lakini anaona akiwa beautiful country, anajiona akiwa in a beautiful future. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Maono yake. Unajua kuna alikuwa akijiona kama yeye. Unajua ukienda kwa hospitali. Juzi nilienda kwa daktari mwingine anaitwa Dr. Odhiambo. Nilikuwa na shida ya meno. Bwana asifiwe. Kanidunga sindano ingine. Amen. Akanidunga sindano ingine mpaka nikakosa fahamu kidogo. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema wakati Yusufu alikuwa kwa jela, alikosa fahamu, alikuwa akiona kama ni sinema anaona, kama ni movie anaona.
kama ni yeye.
Kwa hivyo alikuwa akiona kama ni picha yake anaona. Amen. Imagine wewe uko kwa jela lakini unaona kama sio wewe, lakini wewe ni picha yako unao? Wewe ni picha yako unaona. Each time Joseph found himself in a place where was contrary to his vision, he would say to himself, I know where I belong, not here, where he was in the dry pit. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. There are some things which we want to consider in life. There are three things I want to advise you and to consider in life. Hallelujah. One, while he was in prison, one, when he was in the prison, he considered whom he was. Point number two, Joseph considered. Point number two, Joseph considered himself when he was there in the prison. He was kneeling down. He was telling the Lord something. Lord, mimi ni mtoto wa agano. Mimi ni mtoto wa ahadi.
Mimi.
Covenant child. Amen. Yusuf, where he was in prison, he thought and he knew he was a covenant child. Oh, thank you, Lord. Hallelujah. Point number three. He was a child of promise. Amen. Kwa hivyo, wakati alikuwa kiuko, if you are a man of vision, you will be able to know where you belong. Indeed, you should be able to know where you belong. When Joseph found himself in the dry pit, he himself said, this is not the promise of God. Ndugu zangu, dada zangu, kwa ile hali umepitia, labda umepitia hali ya kuchukiwa sana. Mandugu zako wanakuchukia, dada zako wanakuchukia kwa sababu wewe pengine umesonga mbele, pengine wewe umejenga nyumba ile hawajajenga.
Pengine wewe uko na gari na madugu zako hawana, wanaanza kukuchukia. Bwana asifiwe. Amen. Watu wanaanza kukuchukia kwa sababu hawakuchukii kwa sababu wewe ni ambaye uko na mali, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaonekana. Wanakuchukia watu wa kijiji, wanakuchukia kwa sababu wanaona ukibeba Biblia kila siku ukienda kanisa. Kwa hivyo hiyo kanisa mtu ni maringo. Shida tu anataka kutuonyesha katika hii kijiji tena yeye peke yake ameokoka anaenda na Biblia. Kwa hivyo watu wanaanza kukuchukia. Sio kukuchukia kwa sababu ya mambo fulani, wanakuchukia tu kwa sababu ya jambo kidogo tu, wanaanza kukuchukia. Bwana sema, mimi nilikuwa mtoto wa ahadi. I had a promise in my Lord. Hallelujah. He was knowing, hata wakinichukia, I know where I belong. Amen. Hallelujah. Hata watu wakikuchukia, you know where you. Hata watu wakikuchukia, you know where you. Hallelujah. Watu wakikuchukia kwa sababu unacheza mzuri, you know where you belong. Mawĩra nĩ makarĩhwo, marĩ mwega kana mũru, mũndũ arĩhwo wĩra wake ũmĩrĩria.
Mshahara wake.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. He was knowing where I'm going. There is Joseph. Where he was designing, where he was thinking. He was thinking and he was turning his mind. Kule ninaenda, there are beautiful things. Kuna mambo makubwa yale Bwana amenitayarishia. Kuna mambo makubwa.
Hata kama watu
Wanakusaliti. Hata kama watu wanaleta discouragement wanakuletea discouragement mingi. Watu wanakuchukia. Kwa labda pengine umenunua kaskati kazuri, ka beautiful, unakanyanga naye na unaenda church. Watu wanaanza kukuchukia. Angalia vile huyu anakanyanga na maringo.
Whom you are serving.
Oh, hallelujah. You know whom you are serving. Hallelujah. Your Lord is not on the dress. Amen. Hallelujah. Your Lord is not on the people. People brings people. People brings others discouragements. The Bible says, Joseph continued to endure. Hallelujah. Remember one thing. Hallelujah. Remember, our trouble becomes easier to handle when our trouble becomes easier to handle when we know that mahali pale huko ujue ya kwamba ni ya punda. Ati ya punda. Bwana asifiwe. Ni ya muda. Sio punda, ni muda. Bwana asifiwe. Haleluya. Ujue ile hali unapitia ni ya muda. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Kwa hivyo, the point where you are, no, hiyo asifiwe.
Bwana
Hata watoto wangu saa zingine wanakula. Niliongea na mzee mwingine, nilikutana na mama mwingine pale nilikuwa nikifanya kazi. Akakuja amebeba kama mtoto. Na baada ya kubeba hiyo kama mtoto, alikuwa ametoka sehemu zingine wanaita Cherunya huko chini. Akakuja kwangu. Ilikuwa saa 12 ya jioni. Mama amekuja na katoto. Akamwambia, habari, nataka tu unisaidie na kitu moja.
Sikuwa
Unipe chakula tu ya huyu mtoto aende akakule. Tumeshinda njaa mchana yote na hatuna chakula yeyote ile huyu mtoto wangu aweza kula. I started to focus my mind. Hallelujah. Huyu mama baada ya hapo aliniambia, sina chakula huyu mtoto wangu, sina mume, nyumba ni kulipiwa, ninalipiwa na madada zangu, na walichelewa hii mwisho wa mwezi kuchelewa kunitumia pesa.
nikaenda.
Kwa hivyo nikaona nitembee kwa yule mtu yoyote ambaye atanihurumia. Bwana asifiwe. Mimi niliingia nikaangalia huyu katoto nikashikwa na huruma. Nilifungua kitu kipe nikasema, huyu mama all the way from Cherunya, si amepita Kisumu ndogo, si amepita KK, akakuja mpaka pale ninafanya kazi. This is God. What am I going to do? Bwana asifiwe. Mimi sikumuuliza mambo mengi. Nilimwambia mama, mimi nilifungua kibeti yangu. Ile pesa huwa nikifanya ya kazi naye. Nikatoa pesa ya kazi, nikamfungulia kibeti, nikampatia. Bwana asifiwe. Nikampea, akaenda.
Anatupenda. Ukipeana ndio inafanya nini? Ndio inabarikiwa. Kwa hivyo sikuona, niliangalia the situation. Sasa huyu hana mbele, hana nyuma. Ananiambia nikikosa. Nikakaa kidogo nikakutwa na mzee. Usiseme ni wamama peke yake. Amen. Bwana asifiwe. Wiki moja imepita nikakutwa na mzee. Na huyu mzee baada ya kunikuta akaniambia, mimi nimekuwa mgonjwa na mimi niko na vitu yangu ya nyumba. Niko hapa, niko na vitu yangu, mimi ni fundi wa ujenzi. Hapa niko na futi, niko na rada, niko na nini, niko na nini. Nilikuwa nikitaka tu unisaidie uninunulie hizi vitu nipate chakula ya jioni, kwa sababu hata kama niko mgonjwa mke wangu bado ananiuliza sukari. Bwana asifiwe. Haleluya. Inakuwa hivyo. Hamtaki kujua wazee ni wagonjwa. Bwana asifiwe. Hamtaki kujua. Bwana asifiwe. Jioni mpaka awekelee kilo ya sukari. Bwana asifiwe. Nikahurumia huyo mzee sana. Kaniambia mimi ni mgonjwa na mimi naitwa sukari. What am I going to do? Bwana asifiwe. Nikamwambia ya kwamba mimi sitanunua hivi vitu vyako kwa sababu situmii, lakini nitakusaidia. Mimi nilifungua tu kwa kibeti yangu. Nikatoa shilingi mia ngapi? 500. Nikahurumia. Nikamwambia ila kwako kunuke tu hata kitunguu na Bwana atanibariki. Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo tunapitia katika dunia, lakini let us focus our minds to the Lord. Wacha tuone kesho yako itakuwa mzuri na Mungu atakuonekania. Hallelujah. Our trouble becomes easier to handle when we know that this trouble, this mambo, it is ni ya muda. Haitakuwa hivyo milele. Hilo njia unapitia haitakuwa hivyo milele. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. God sometimes, Mungu mwenyewe. Sometimes God uses sometimes hard times to draw us to himself so that we can take our proper position and possession in him. For instance, amen. Joseph did not know he shall one day become a minister. You did not know one day that you shall stand. Even myself, one day I shall stand at the platform and preach the word of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. God sometimes uses hard times to draw us from himself so we can take our proper position. Kwa hivyo wakati Mungu anakupitia, kwa hiyo majaribu iko, kwa hiyo majaribu ya kwenda ukiomba pesa, kwa hiyo majaribu umeenda umejikakamua. Unajua kuna aina ya watu aina tatu. Kuna wale watu ambaye they are a bit wealthy. They are a bit wealthy. Na huyo mtu wanapitia mambo makubwa, wanapitia mambo magumu, lakini wanajikakamua. Bwana asifiwe. Wanapitia mambo mazito. Hata ukiona yeye yuko na gari hapo nje, hata ukimwona amejenga nyumba ya ghorofa mbili, anapitia mambo mazito. Akikwambia ile mali yake pale alipata, utaona ya kwa kutoka hii sehemu anakuweka kwa kiwango kingine. Kwa hivyo hapo pale wewe uko, let me tell you, my brother, my sister, let me tell you, pale wewe uko siku ya leo, ujue hapo ndio hautakuwa siku ya kesho. Mungu atakufungulia njia mpya. God will direct. Bwana asifiwe. God will direct some eagles and you shall change your life. Bwana asifiwe. Biblia, God passes you through difficult times. Mungu anakupitishia saa zingine kwa hali ngumu. Anakupitishia kwa hali ngumu kabisa mpaka unaanza kuuliza, na kweli kuna Mungu? Anakupitishia difficult times. Sometimes God allows you, sometimes God allows you poverty so that you can take proper position, proper sano. Mungu aweza kukupitishia kwa njia ya majaribu aone kama unaweza. Amen. Mungu aweza kukupitishia kwa njia ya majaribu aone kama utaweza. Sasa ingine mzee ni mgonjwa, amelala kwa kitanda. Naye baada ya siku tatu mama ameshikwa na homa kali, amelala kwa kitanda. Amen. Nauliza, is there God? Mke wangu awe mgonjwa, mimi niwe mgonjwa, kweli kuna Mungu? Hallelujah. God visits people. God, na wakati huo, hallelujah, God visits his people with hard times so that they may learn his way. Yes. Amen. God anakupitishia kwa hiyo hali ngumu ndiye aone. Haleluya. Mungu anaweza kukupitishia kwa wewe in povertyness, kwa umaskini, ndio aone kama utaweza, ndio aone kama utamkataa. In Jesus' name. Bwana asifiwe. Amen. As a result, in his dream, he was able to stand the situation in the dry pit. Hallelujah. What do we need in our lifetime? What do we need? We need his mercy. Hallelujah. We need his mercy. We need his grief. Hallelujah. Do you want a good life? Do you want a good life? Hallelujah. Hallelujah. You must believe. If you want to have a good life, you must believe in Jesus' name. Amen. The future you desire. Hallelujah. The future you desire, it don't need a person who is doubtful. Amen. A future you desire, it don't need a person who fears. A person who fears. Maisha yale ambayo tunaomba ni maisha ambayo unahitajika kuyapata, ni maisha mazuri, na maisha yale unatamani ni maisha ambayo huhitajiki kuwa mtu wa garari, doubtful person. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. God bless you so much. Hallelujah. Wacha tuone ile njia ambayo tunapitia. Yusufu alipitia njia ngumu, lakini alijikakamua. Siku ya leo nataka uende mbele za Bwana. Nataka uiname kidogo, umwambie Bwana, hii gari ngumu ambayo ninapitia, Bwana, hii sio kwangu. Hapa ndio sikutarajia, hapa sio kwangu. In Jesus name. Mungu akubariki. God bless you so much. Singetaka kuendelea.